Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Kuanzia mabinti hadi kuitwa wanajeshi, kutoka kwa wake hadi kuitwa beba silaha. Wanabaki kutambulika kama vikosi pekee vya wanawake kwenye historia ya Afrika. Hapa si wengine bali nawazungumzia Dahomey Amazon, kikundi kidogo cha Sahara cha wanawake ambao waliwaacha wakoloni wao wa Ulaya wakitetemeka kwa hofu kwa jinsi walivyokuwa wakipigana vita. Wao walijiita nomination, wakimaanisha mama zetu. Waliibuka kama kikosi cha mapigano cha wasomi katika ufalme wa Dahomey huko Jamhuri ya sasa ya Benin. Jeshi hili lilikuwa untouchable, yaani lisiloweza kuguswa kwa umahiri waliokuwa nao. Alikuwepo Amazoni wa mwisho wa Dahomey aliyekufa akiwa na umri wa miaka 100 mnamo mwaka 1979. Mwanamke aliyeitwa Nawi ambaye aligunduliwa akiishi katika kijiji cha mbali huko. Waliunda karibu theluthi ya jeshi lote la Dahomey kwa watu 6,000 wenye nguvu, lakini kulingana na rekodi ya Uropa walitambuliwa katika wakati bora kuliko askari wa kiume kwa ufanisi na ujasiri. Inasemekana kwa historia yao ilianza karne ya 17 na nadharia zinaonyesha walianza kama kikundi cha wawindaji wa tembo, ambapo walimvutia mfalme wa Dahomey kwa ustadi wao wakati waume zao wakiwa wanapigana na makabila mengine. Nadharia tofauti inaonyesha kwamba kwa sababu wanawake walikuwa watu pekee walioruhusiwa katika ikulu ya mfalme, hivyo walikuwa ni walinzi wake. Walikuwa wanawake wenye nguvu, afya bora na jasiri zaidi, ambapo waliogopwa kote Afrika kwa zaidi ya karne mbili. Walikuwa wanajihami kwa mapanga ya Uholanzi, na mwanzoni mwa karne ya 19 walikuwa wapiganaji waliojitoa mhanga kwa ajili ya mfalme wao. Wasichana waliajiriwa na kupewa silaha wakiwa na umri wa miaka 8. Wanawake wengine katika jamii hiyo walikuwa wanajeshi wa hiari na wengine wa kuandikishwa. Lakini kwa upande wa waume zao, wengine walilalamika juu ya wanawake wasiotii na ambao wangeshindwa kuwadhibiti kwa sababu ya mafunzo ya kutumia silaha. Tangu mwanzo walifundishwa kuwa hodari, wenye kasi, wasio na huruma na wenye uwezo wa kuhimili maumivu makubwa. Mazoezi waliopewa ni kuruka juu ya kuta zilizofunikwa na matawi ya miba. Walipelekwa safari ndefu za siku 10 wakiwa hawajala wala kunywa chochote msituni na bila vifaa. Walikuwa wakiishi kwenye pango tu. Mazoezi hayo yalipelekea wakawa shupavu juu ya vita. Ili kuthibitisha kuwa wameiva kwa mafunzo hayo, walipaswa kuwa wagumu mara mbili kuliko wanaume. Wanawake wa Dahomey walipigana kufa na kupona, na kushindwa kamwe haikuwa chaguo lao. Wanawake wa nomination hawakuruhusiwa kuolewa au kupata watoto wakati wa kutumikia kama wanajeshi, na walipewa nafasi ya kuolewa na mfalme wao ili kutunza nadhiri ya usafi na hadhi yao takatifu kama mashujaa. Hata mfalme mwenyewe hakuthubutu kuivunja nadhiri hiyo, na kwa mtu yeyote katika jamii yao kuwagusa wanawake hawa basi angepata adhabu ya kifo. Mwaka 1863 mtafiti wa Uingereza Richard Burton aliwasili katika taifa la pwani la Afrika Magharibi ya Dahomey kwa misheni ya serikali ya Uingereza, akijaribu kufanya mazungumzo ya amani na watu wa Dahomey. Dahomey walikuwa taifa linalopigana sana vita kwa kutumia wapiganaji wasomi wa kike. Kwa hili walishangaza wengi. Walishiriki kikamilifu katika biashara ya watumwa. Ilikuwa faida kwao pale ambapo walipowakamata maadui zao na kuwauza. Baada ya kuona hayo, Burton alilipa jina jeshi hilo kwa kuliita Black Sparta. Wanawake walijifunza ujuzi wa kuishi, nidhamu na kutokuwa na huruma. Mafunzo ya kutokuwa na hisia ilikuwepo sehemu muhimu ya kuwa mwanajeshi wa mfalme. Walipokuwa wanaajiri wanawake hao, walikuwa wakiwapitisha kwenye mitihani ya kuwapima kiwango cha huruma na ujasiri, ambapo waliweza kubaini wanaofaa na wasiofaa pia. Mjumbe wa Ufaransa aliyetembelea Dahomey miaka 1880 aliripoti kumshuhudia msichana wa Amazon aliyekuwa na miaka karibia 16. Wakati wa mafunzo alichukua panga tatu na kuondoa kichwa cha mfungwa, kisha akafuta damu zile kutoka kwenye upanga wake na kuzimeza. Kitendo hicho kiliwafanya wanajeshi wenzake kumpigia kelele wakimaanisha kumshangilia, ambapo kwa wao ilikuwa kawaida kama mashujaa wakati huo kurudi nyumbani na vichwa vya maadui zao. Licha ya mafunzo ya kikatili waliopaswa kuvumilia kama askari wa mfalme, kwa wanawake wengi ilikuwa nafasi ya kutoroka maisha yaliyowachosha majumbani mwao. Kuhudumu kama wanajeshi kuliwapa fursa za kuwa na amri na ushawishi miongoni mwa wanajamii, ambapo waliweza kuchukua majukumu katika baraza kuu wakijadili sera ya ufalme. Stanley Apen ni mwandishi wa utafiti wao aliyewahi kuandika kuwa wakati Amazons walivyokuwa wakitoka nje ikulu, walitanguliwa na msichana mtumwa aliyebeba kengele, huku sauti ikisikika ikiwaambia kila mwanaume aondoke kwenye njia waliopita wao, wasimame mbali kisha wasiwatazame. Na mwaka 1890 wakati wa vita ya Franco-Dahomean, wanajeshi wengi wa Ufaransa waliopigana huko Dahomey walikuwa wakiwadharau sana wanajeshi wa kike na kuwaona hawawezi vita. Kitendo hicho kiliwaponza sana, kwani walipigwa isivyo kawaida na wanawake maalum wa Dahomey waliofunzwa kwa ajili ya kuangamiza maafisa wa Kifaransa. Lakini mwisho wa vita ya pili ya Franco-Dahomean, Wafaransa walishinda baada ya kuleta wanajeshi wa kigeni waliotumia silaha za kisasa, yaani bunduki, na Wadahomeani wao walishindwa na mfalme wao kujisalimisha. Wanajeshi wengi waliuawa katika kipindi hicho cha vita ya pili. Amazons Dahomey walikuwa mashujaa na majasiri ambao urithi wao unapaswa kufundishwa na kuheshimiwa ulimwenguni kote. Wanajeshi wa Kiafrika walikuwa watu wenye nguvu na watawala ambao hawakukubali kushindwa kamwe. Naam, mtazamaji, niandikie maoni yako hapo chini kuhusu wanawake hawa wa Dahomey waliojiita nomination. Pia usikose kusubscribe, kulike na kushare chaneli yetu. Niliyekusomea naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.